Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Biva Phrase, hii ni Mpenja TV. Asante kwa kuwa ambaye tayari umesha subscribe na kuwa mwanafamilia bora wa Mpenja TV, kwa maana hapa sisi tunazungumza mchezo. Nyuma ya kamera kahusika Poison Kanyi, wanamuita Yusufu wa Saudi Ninja mwenyewe. Mimi naitwa Biva Phrase. Asante pia kwa K4S Security, Rhino Perfume, Mpenja Baba Shop, bila kuwasahau na Vunja Bei. Leo niko na Kinyago Tabata, mshabiki wa Simba, mshabiki bora kabisa wa Simba. Kinyago Tabata, habari yako brother?
Shwari, mambo vipi?
Safi kwema?
Aisee, niko vizuri. Bashasha la kutosha kabisa. Kama hivyo unavyojua tena ndo tupo kwenye wiki yetu ya Simba ambayo jana tumeizindua pale Morogoro. Jana kulikuwa kuna mambo mengi, yani kulikuwa kuna furaha za kutosha. Jana bwana kulikuwa kuna usafi, kwanza watu wamepanda treni kwa mara ya kwanza, wana Simba, mashabiki wa Simba. Kama uongozi walivyokuwa wamesema kwamba wameteua wamekodi mabewa matatu kwa sababu ya kusafisha mashabiki wa Simba kwenda kutia chachu zaidi kwenye hamasa ya Simba Day, kwenda kuzindua siku ya wiki ya Simba pale Morogoro, na baada hapo kwenda kutambulisha jezi pale Mikumi, ambako huko mimi nimepambana kama mshabiki wa Simba alialia Kinyago Tabata, nimefika huko. Uongozi wa Simba bwana waliandaa mabewa matatu ya treni. Baada ya hapo tena uongozi wa serikali kwa ujumla wakatusupport, wakatuongeza bewa jingine. Kwa hiyo tulikuwa tuna mabewa manne. Na semaji kama semaji akawa ametangaza kwamba jamani, mjitahidi mfike, muwahi mfike, muweze kusafiri na usafiri wetu huu ambao tumeuandalia, uongozi wa Simba wameuandalia. Lakini wapo watu ambao waliwahi kufika, walikesha wengine pale la baada ya utaratibu ule wa kugawisha tiketi, nadhani kwa namna moja au nyingine haukuwa vizuri sana, lakini yote kwa yote mimi nawapongeza uongozi, wamepambana kwa namna moja au nyingine, wamesafirisha mashabiki, wameenda kwenda kuzindua siku ya Simba pale Morogoro na kwenda kuzindua jezi pale Mikumi. Mimi kama mimi nilikosa kupata chance ya kusafiri na ile treni, lakini niliwaza kabisa kwamba kwa sababu nimekosa, ngoja niangalie upande wa pili. Mimi na mashabiki wenzangu ambao tulipambana, tukakodi Costa, tukaondoka pale kwa shamla la kutosha. Nadhani wote watu wa mitandao waliona, tukasafiri kutoka hapa mpaka Morogoro.
Sawa.
Yeah.
Sawa Kinyago. Natamani kufahamu mapokeo ya Morogoro pale mlipofika. Mapokeo ya wanachama, wana Simba wakieleketwa na wadau wote wa soka. Mapokeo yao yalikuwaje kwa kule Morogoro?
Binafsi kama mshabiki wa Simba alialia, na kwanza naomba mashabiki ambao walishindwa kusafiri jana kwanza wajipige kifua mbele, waone kabisa kwamba nao kwenye hilo tukio wamefika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mashabiki jana 100% walivaa jezi ya Simba. Ina maana popote mshabiki wa Simba ambapo ulikuwepo, sawa sawa na jana ulihudhuria kwenye siku ya Simba, kwenye uzinduzi wa Simba Day na uzinduzi wa jezi ya Simba. Naomba hilo kwa sababu maandalizi yalikuwa Morogoro jana yalikuwa ya kibabe sana. Costa za viongozi waliandaa costa za Simba na uongozi Morogoro, mashabiki wa Simba kwa kweli walifurika kwa namna moja au nyingine. Wapo waliotoka Dodoma, wapo waliotoka Mwanza, walikuwepo wamekaa pale wanatusubiri mashabiki tufike. Kwa kweli gari zilikuwa hazitoshi, gari zilikuwa zaidi ya 70, zilikuwa nyingi sana, lakini walisafiri wa kusafiri na wapo wengine walibaki. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanalalamika kwa namna moja au nyingine, ambao mimi nilikuwa miongoni, niliwaacha pale Dar es Salaam wakahuzunika kwa namna moja au nyingine. Niwaombe jamani, mashabiki wa Simba, hii ni Simba yetu, tusikasirike kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli mashabiki waliokuwa jana ni wengi, na maana hata kama mngesafiri kwa treni mngefika pale, mngetumia nauli zenu ambapo mlikuwa mjajiandaa kwa kwenda kule. Kulikuwa kuna usafiri, gari zilikuwa hazitoshi, mashabiki walivutika.
Sawa, Kinyago, natamani kufahamu jambo moja. Mmeamua kuja kitofauti kwa msimu huu. Uzinduzi ya wiki ya Simba Day pamoja na uzinduzi wa jezi mpya mmeamua kufanya Morogoro. Umeona nini kwenye uongozi wako kuja na njia tofauti kwamba tuwapelekee na wakazi wa Morogoro wao waone kwamba ni sehemu ya timu?
Nilichowapongeza hicho cha kwanza hicho, viongozi wanajua kabisa Simba ni ya Tanzania wote. Simba sio watu wa Dar es Salaam tu, ndio maana wakaamua kufanya Morogoro. Watu wa Morogoro walifurika kweli kweli, na sio watu wa Morogoro tu. Jana mimi nilikuwa natembea na Costa, naona kuanzia Dar es Salaam mpaka Mikumi ambako nimefika, madereva wa malori, madereva wa mabasi wote walivaa jezi za Simba. Ndio nilishangaa kwa namna moja au nyingine, nikaamini kabisa hii Simba ni ya Watanzania wote, sio watu wa Dar es Salaam tu. Kwa hiyo viongozi nawapongeza kwa kuamua kufanyia jambo hilo pale Morogoro na Mikumi kwa ujumla. Lengo la kufanyia Morogoro ni kuonyesha mashabiki wa Simba kwamba Simba ni ya wote, na tunaamua kuwafanyia hapa wiki ya Simba, wote tujumuike, tufurahi wote wa Tanzania kwa ujumla. Na lengo la kufanyia Mikumi pale National Park ni kwa sababu ya kuitangaza nchi yetu, kutangaza utalii kwa ujumla kwamba tuna vivutio pale, Watanzania Sisi wenyewe kama wenyewe tuende tukatembelee nchi Tanzania yetu, tukatembelee, tukatalii pale, tukaangalia wanyama, lengo kuongeza chachu zaidi na kuongeza mafanikio kwenye nchi yetu na mambo mengine ya serikali zaidi na Simba yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tumeanza na SGR kuitangaza kwa namna moja au nyingine. Wapo watu ambao walikuwa wanatumia mabasi siku zote, lakini watatumia treni kwa haraka zaidi kufika pale Morogoro. Na pia wapo wengine ambao walikuwa hawajui kabisa kama kuna kivutio kule pale Mikumi, mbuga za wanyama. Nadhani wamefika baada ya kuona Simba Sports. Tumefika pale jana, tulizingira jana Mikumi nzima, wanyama wote wametuona. Tulienda kwa wanyama wenzetu.
Hongereni sana, yenye hatua kubwa, maana mmetangaza utalii kwenye engo nyingine.
Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru.
Mmeona jana amezindua jezi mpya, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii anaona watu wanachokonoa chokonoa sana kusema lile neno la sanda.
Naam.
Wewe kama mshabiki wa Simba na umeona mambo ambavyo yanaenda kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwamba bwana jezi yenu msimu huu sanda sanda sanda. Wewe unaashiria nini kuona kwa engo kama hiyo watu wakizungumzia hilo neno ambalo limeandikwa kwenye jezi yenu?
Bwana, mimi naweza kusema kwa namna moja au nyingine neno sanda lile ni Sunderland, kwa sababu ni ndo mtu wetu wa jezi ambao tumemteua na ndo aliyotuletea jezi za mwanzo na hizi za sasa. Ina maana asingeweza kutumia jina jingine, katumia neno sanda, ina maana ni kifupi. Kwanza hii ni salamu kwa ndugu zetu wa upande wa pili ambao tutakutana nao tarehe 8. Sanda ina maana ni ndo maandalizi ya kuwazikia Yanga. Sisi tumejiandaa tu. Sasa hizi kila timu tutakayokutana nayo itakayokutana na Simba tutaizika, ndo maana tumeweka neno sanda kifupi. Sanda ni salamu. Sunderland hiyo itakuja kwenye vitu vingine. Sanda ni salamu, ina maana tunaanza na kumzika ndugu yetu mtani wetu tarehe 8. Atakufa goli hata 10. Tunajiamini, tumesajili vizuri, wachezaji wazuri, umri mdogo. Watu wanasema tumesajili umri mdogo ambao si watu wa mpira. Sisi mpira wa sasa unaangalia umri kwanza. Watoto wanaokimbia hawakimbii tu pasipo na mipango kama kina Jobe. Tumesajili watu ambao wanakimbia kwa mipango. Mtu anakimbia na mpira, anatoa pasi elekezi, anafunga.
Lakini kumbuka pia hizo goli unaosema goli 10, msimu uliopita huu mmechezea goli 7 bwana Kinyago, na kwa Mkapa hapo na tarehe 8 pia mmekutana hapo hapo kwa Mkapa. Unasemaje goli 10 eh? Aziz Ki yupo ndani, Chama pia, Dube yule yule.
Mwamba Lusaka huyo. Naam.
Kinyago tuweke sawa hapo.
Basi mimi nakwambiaje, usajili tuliofanya sisi ni usajili wa kibabe, hatujakurupuka. Viongozi wameingia chaka, wametuletea wachezaji wazuri, sio wachezaji wa majina tu, hapana, tuna wachezaji wazuri. Mimi naamini wako na Chama wao, wako na Aziz Ki ambao ndo wanawategemea kabisa. Wapo na Pacome, sijui Zoa Zoa, sijui Zoa nini. Mimi nakwambiaje, Simba hii ni ya moto, tarehe 8 tutawaonyesha. Yaani hii sana ambayo tumewaandalia tutawazika. Tunaanza na wao wote wanaofuata, kila mtu atakufa. Simba hii itakufa, yani hatumwachi mtu, kila mtu atagaragazwa. Goli 7, 8, kila mtu tutamgaragaza. Naamini kabisa wana Simba tuwakubali wachezaji wetu, tuwasupport kwa namna moja au nyingine. Wakirudi pre-season, wakija kwenye Simba Day, tufike kwa wingi, tununue jezi, tukate tiketi kwa wingi. Tiketi zimeshaanza kuuzwa jamani. Simba kama Simba, unahitaji nini? Jezi tayari zipo, zimezinduliwa kwa wakati, tofauti na misimu ile iliyopita jezi ilikuwa changamoto, hadi siku ya Simba Day watu hawana jezi. Kwa hiyo sasa hizi tumpongeze bwana Sunderland, amefanya kaleta jezi kwa wakati kabisa. Tuwapongeze pia watu wenzetu waandishi wa habari wamepambana kwa namna moja au nyingine. Jana tulikuwa nao kule, wamejaribu kuonyesha kabisa kwamba Simba ina umuhimu jinsi gani. Waandishi wa habari wamefunga, wameacha shughuli zao, wamekuja kuonyesha kabisa tunataka tuone utalii. Jezi imetangazwa kule moja kwa moja imeenda. Mimi nasema hili jambo la jezi limeenda, jezi nzuri, jezi kali. Anayesema jezi mbovu huyo sio mshabiki wa Simba. Mimi ni shabiki wa Simba. Hata ingekuwa jezi gani ningenunua. Kwanza hadi sasa hizi bado kama 1100, bado kama 3500 niweze kukamilisha kupata hela ikamilike ya kumiliki jezi tatu. Sasa hizi na jezi mbili tayari, na nyekundu ambayo ndo kama hivi mnyama, jezi yangu ya nyumbani ambayo natamba nayo msimu wote, na nyeupe tayari ipo, jezi kali kabisa. Unaweza ukatolea hata posa, unachukulia mke yoyote, awe Mrangi, awe mtu wa Singida, awe Mwarabu, awe Muhindi, ile jezi nyeupe unaolea.
Sawa, Kinyago, kuelekea wiki ya Simba Day, wewe kwenye shina lako, kwenye tawi lako mmejipangaje?
Unatolea posa. Naam.
Kuna kitu gani ambacho mnataka kwenda kukifanya kuelekea siku ya Simba Day, lakini pia kuwasisitiza mashabiki wa Simba kuweza kujitokeza siku ya Simba Day?
Mimi bana, kwenye tawi langu tumejiandaa vizuri. Mpira na maendeleo pale Kariakoo, wazee wa mjini pale. Tumejiandaa vizuri, tumejipanga kwa namna moja au nyingine, tuko tayari. Tuko tayari kwa namna moja, tumejipanga, tuna vitu vya kutosha. Surprise zitakuwepo nyingi pale Kinyago Tabata, nitakuwa na surprise yangu.
Kwa sababu ni msimu mpya. Ndaacha msimu uliopita, msimu mpya nimeandaa surprise zangu za kutosha. Mashabiki wa Kinyago Tabata, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Mpenja TV wajitahidi kuona surprise ya Kinyago Tabata siku ya Simba Day. Kwa hiyo tutakuwa Simba kama Simba, tutakuwa na surprise nyingi za kutosha, wasanii watakuwepo wa kutosha. Mpenja TV atashagiza, nadhani atakuwa ndo kipaumbele pale, atatangaza siku hiyo mechi ya Simba Day na bwana nani APR.
APR.
Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla wamfuatilie Mpenja TV, wafuatilie, waje pale kwa Mpenja pale, kuna saluni pale. Mimi kama mimi nadhani nitaenda kupendeza pale, na nyolewa pale kwa bei ndogo kabisa. Watu wakishasikia Mpenja TV wanakuwa na wasiwasi, unajua kabisa kutakuwa kuna gharama. Hakuna gharama, kuna kila kitu pale, kuna massage, unanyolewa safi kabisa kwa bei nzuri ya Kitanzania, ya kizalendo. Tumsupport ndugu yetu Mpenja TV. Mpenja TV ni media kubwa sana ya kibabe. Wafanyakazi wako vizuri kabisa, waandishi wa habari wako vizuri kabisa Mpenja TV. Mpenja mwenyewe kama kawaida hana mbambamba. Kwenye Simba ni hatari sana. Kwa ujumla anajua sana kutangaza mpira na safari hii atatangaza mambo mengi, tutegemee kwa Mpenja TV. Amejipanga, atatuletea Watanzania kwa ujumla. Na wapenda mashabiki wa Simba, na wapenda mpira, na waombea mashabiki wangu. Kateni tiketi kwa wingi, tukajaze Benjamin Mkapa. Wiki ya Simba tuitumie vizuri mashabiki wa Simba, tusitumie kwa vibaya. Tusije tukalewa ovyo ovyo, tukagaagaa, tukafanyaje. Twende tukachangie damu, kila mtu akachangie damu kwenye kituo cha karibu kama uongozi wa Simba ulivyotangaza. Watoto yatima tuwatembelee kwa namna moja nyingine, tupambanie hilo hilo hilo. Pengine naweza nikachangia, nikaweka chachu kidogo kwa msimu ujao kwa uongozi wangu wa Simba. Naomba sisi mashabiki wa Simba tuwe wapole. Na pia ombi kubwa kwa uongozi wa Simba, tusifanye bure tena kama hivi tulivyofanya kwenye usafiri wa treni. Tusifanye bure. Sisi mashabiki wa Simba tunapenda vitu kwa sababu klabu yetu ni kubwa na tuna malengo. Kwa hiyo hatutaki bure, tunahitaji hela. Kwenye namna moja au nyingine tunaomba mtulipishe kwa namna moja au nyingine. Tunataka tutumie pesa zetu ndo tuone kabisa kila mtu anayeenda kwenye tamasha lote la Simba atumie hela yake imuume. Lakini mkitaka mtufanyie surprise kwa namna moja au nyingine, tunaomba mtumie wazee wetu. Tuna wazee wa Simba wengi sana hawana vipato. Kwa hiyo issue kama jana ile walipiwe bewa za treni wale hata mbili wazee wa Simba. Bewa moja la wazee, bewa moja la watoto yatima. Tukaanikize namna moja nyingine. Watoto yatima, tuna watoto wengi sana wa Simba Sports wanaipenda. Kwa hiyo jana kama jana ningependa wangekuwepo kule. Kwa hiyo sisi watu wakubwa ambao tuna akili timamu tunaipenda Simba yetu, tusifanyiwe bure tena. Bure wanaopenda bure ni wenzetu watu wa Yanga. Watu wa Yanga ndio watu wa bure. Kwenye kiingilio pale wanataka kwenye buku, wakiambiwa buku bado hawaendi. Buku hiyo hawaendi. Sisi tukiambia 20,000 tunaenda, tukiambia 40,000 tunaenda, tukiambia 150,000, 200,000 tunaenda. Wana Simba hatuna baa. Kama mimi angalia, na afya tele kabisa. Hivi mimi nikaingie bure, nikaingie kwa buku. Wachezaji wangu wa Simba wa hali ya juu, wa hadhi ya juu. Mshahara mchezaji mmoja analipo milioni 50, milioni 70. Eti nikamwangalia kwa buku, sidharau hizi. Kwa hiyo sisi kama Simba brandi kubwa, naomba mashabiki wa Simba, ukisikia kadi ya Simba, tiketi ya Simba, kata haraka sana, usisubiri lala salama. Ila lala salama tuachie upande wa pili ambao wanasubiri lala salama au tiketi za bure. Wenzetu wana rais wao pale GSM, huwa anaweza akachukua hata mashabiki 700 bure akawalipia. Kwa hiyo sisi Simba hatuko huko. Mashabiki wa Simba, nunueni jezi. Nunueni jezi. Simba nguvu moja, tuitumie vizuri nguvu moja. Msimu huu naamini Simba tutafika mbali. Tushikamane wana Simba wote, tushikamane na wazee wa Simba, viongozi kwa ujumla, tuisupport Simba yetu, tutoke hapa tuende sehemu nyingine. Simba nguvu moja. Ndugu zangu wote unaotoka Ifakara, Morogoro, Mngeta, Mlimba, Mwanza, Arusha pale, Lindi huko, Zanzibar, watani wangu, majirani zangu Zanzibar, Bukoba kule wako wanakuja. Watu wa Mwanza wameshakata tiketi, wamepambana, wanakuja kwenye Simba Day. Naombeni ambao mko Dar es Salaam, fikeni kwenye Simba Day, tuonyeshe kwamba jinsi gani sisi tuko jirani. Watu wanatoka Njombe, wanatoka Lupembe, wanatoka Mgeta huko Malinyi huko wanakuja hapa. Watu wanatoka Ifakara, wewe uko hapo unashindwa kwenda pale Benjamin Mkapa. Naomba hii Lupaso tukaifunike, tukajaze. Ndio jambo letu kubwa hilo, hatuna jambo jingine. Tukitoka hilo tunakuja kwenye mengine hayo. Tarehe 8 mwana Simba, jitahidi ufike. Fika na jezi yako tujaze uwanja mapema. Au wao Topolo ikiwezekana wakakae hata upande shamba la bibi kule. Sisi wenye jambo letu tujae pale mapema kabisa wana Simba. Mapema kabisa jamani. Tukale tiketi mapema kabisa, tukafunike uwanja Benjamin Mkapa, tukafurike kabisa. Nawapenda mashabiki wa Simba, Simba nguvu moja.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Kinyago Tabata, mshabiki wa Simba. Wao wanasema kwamba ubaya ubwela. Nyuma ya kamera akahusika Poison Khan. Mimi naitwa Biva Phrase, Kiruma ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Vunja Bei, Ryan Perfume, Mpenja Baba Shop, bila kuwasahau K4S Security. Endelea kuamini Mpenja TV kwa maana hapa tunazungumza michezo tu. Ciao.